Umetukuka, e Mungu, upendo wako hauna kipimo. Umetukuka, e Mungu, upendo wako ni wa milele.
Bwana Yesu apewe sifa. Nitumie nafasi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, na kipekee sana kuleta kwenu habari njema ya ufalme wa Mungu. Na tuanze ibada hii katika jina takatifu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tupo katika mwendelezo wa somo letu la tafsiri alama na ishara za ndoto zinazotokea tunapokuwa tunaota. Na leo tutakuwa tukizungumzia ishara nyingine ya mnyama mwingine anayeitwa mbwa. Na ninajua katika jamii mbalimbali swala la mnyama huyu halichukuliwi tu kama lilivyochukuliwa katika historia au uzoefu wa kimaisha huko tulikotoka. Wengine leo mnyama wa namna hii wamemfanya pia kuwa kama mtoto nyumbani mwao, wamemfanya kama kiumbe ambaye ana ishara nzuri ya utii na vitu mbalimbali. Sasa leo tunamwangalia kibibilia. Kwa hiyo nikizungumza kwa kutumia Biblia, usije ukanielewa ninaenda kinyume cha sheria za wanyama. Ninazungumzia neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi na tuanze ibada hii katika jina takatifu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa kutupa neema na baraka nyingi na uzima na furaha kuendelea kukutumikia katika wakati na nyakati mbalimbali. Tunakusihi endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutufunika na kutushika, kaendelea kutulinda na kutuwezesha katika yale ambayo Mungu umekusudia tuyafanye. Tunaomba neema yako iende nasi, ukatufunike na ukatueleze jinsi tunavyopaswa kwenda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Kama nilivyotangulia kusema, ndugu msikilizaji, tutakuwa na kipengele cha kuhitimisha wiki hii tukizungumzia upande wa ishara zile ambazo ni wanyama. Sitaweza kuzungumza wanyama wote, lakini at least nimezungumza baadhi ya wanyama na kuonyesha jinsi ambavyo neno la Mungu linaweza kutumika kututhibitishia ya kwamba ishara hiyo unayoiona kwenye ndoto ina maana gani. Na sasa jambo la kwanza la mnyama huyu, anatumika kama mlinzi, ni ishara kama ya ulinzi. Kibibilia kuota huyu mnyama kunaweza kuwa na maana tofauti, lakini kwa hapa nitajaribu kuweka maana chache. Maana ya kwanza ni mlinzi. Katika kitabu cha Isaya 56 mstari wa 10 mpaka wa 11. Isaya 56:10-11, maandiko yanasema watumishi wa Mungu wanafananishwa na mbwa walinzi. Ndio maana ukisoma anasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliao, bubu hawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao, au ningesema kwamba wanyama hao wana choyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufanya neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Kwa hiyo anaonekana anafananisha huyu mnyama kama mlinzi, lakini mlinzi ambaye hawezi kufunction, ameacha wajibu wake. Kwa hiyo kuna uwezekano ikawa inaonyesha ni mlinzi kweli ambaye anaweza akakemea maadui, lakini kuna wakati inakuwa ni mlinzi ambaye amesahau majukumu yake. Kwa hiyo moja inaonekana ni mlinzi, ingawa katika maeneo mengine yanaonekana kabisa anatumika huyu mnyama kama mlinzi kweli ambaye anatupa alert, anatupa ishara kama kuna hali yoyote ya adui anayesogea katika maboma yetu. Lakini pia ishara pia nyingine ya huyu mnyama ni ishara ya uzinzi au uasherati. Wakati mwingine kuna mahali Biblia inatuonyesha anapotokea kwenye ndoto anaweza akawa anaashiria kitu zaidi ya ulinzi. Anaweza akawa anaashiria roho ya uasherati au ya uzinzi ikiwa inamtafuta mtu au imemshika mtu. Katika Biblia tunaona katika Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: wanaume wanaofanya kazi za kujiuza kinyume na maumbile yaliyojulikana kama walijulikana kama wanyama hawa. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:18 anasema, usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa nyumbani kwa Bwana Mungu wako kwa nadhiri yoyote, kwa kuwa haya yote mawili ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kahaba au uasherati, uzinzi unafananishwa kama ni ujira au mshahara unaotokana na matendo yanayofananishwa na mnyama huyo. Kwa hiyo unapoletewa picha hii, wakati mwingine utaona anakufukuza, wakati mwingine utaona anataka kung'ata, wakati mwingine utaona umeng'atwa kabisa, na mara nyingi kwenye miguu, mara nyingi kwenye mikono. Na ukiona hivyo au utamwona huyu mnyama akiwa mkali against you, not friendly at all, lakini utaona jinsi ambavyo wakati mwingine ametokea, lakini yuko kwenye mazingira ambayo hafanyi chochote. Ujue kabisa ni mlinzi ambaye amepoteza wajibu. Kwa hiyo anazungumzia swala la ulinzi katika maisha yako, anazungumzia swala la tabia na mwenendo wako juu ya uhusiano wako na watu. Hii tabia ya uzinzi na uasherati, maana yake anataka kualert kwamba be careful, kuna roho inakufuatilia. Kwa ukiota ndoto za namna hii, ujue kabisa Mungu anajaribu kukushtua kibibilia kwamba kuna spirit ziko after you, au uko ndani yake, au umeshikwa kabisa. Lakini pia jambo la tatu au maana ya tatu ni ishara ya manabii wa uongo. Ishara ya manabii wa uongo. Mbwa pia anaweza kutoa ujumbe huu kwamba unakabiliana na watu ambao wanaleta unabii wa uongo, au wewe mwenyewe unataka kutoa unabii wa uongo au unataka kukubali unabii wa uongo. Wafilipi 3 mstari ule wa pili, Paulo anawaonya waumini kuwa waangalifu na mbwa, akimaanisha walimu wa uongo. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watenda mabaya, jihadharini na wale watakao mwili. Maana yake anachotaka kutuonyesha hapa sio mbwa pase, lakini anataka kutuonyesha ujumbe uliobebwa na ishara ya huyu mnyama. Kwa hiyo inaweza ikawa ulinzi, inaweza ikawa ni ishara ya manabii wa uongo, lakini pia ikawa ni ishara ya uasherati au uzinzi. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hii, nimekupa tu maana tatu zikusaidia katika kutengeneza msingi wa kuweza kutafsiri ndoto zingine, kwa sababu issue hapa sio kukuonyesha kwamba kila ndoto utakayoota mnyama huyu kakutokea ina maana hizi tatu. Yawezekana Mungu akawa na maana nyingine tofauti, na utapewa hekima na namna na neno la kuweza kusimamia. Kumbuka siku zote, ndoto zote Biblia ina uwezo wa kuzitafsiri, kwa sababu neno la Mungu lina habari zote kuhusiana nasi. Kwa hiyo kuhusiana na Mungu pia, kuhusiana na sisi. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hii, kumbuka siku zote kwamba unaota kitu kinachokupa alert zaidi ya tatu. Kwa hiyo inabidi uanze kucheki kwenye eneo la kwanza, la pili, la tatu na la nne, la tano na possibles, kwamba yawezekana hii ni meaning iko very hidden. Kwa hiyo ukianza kuomba, unamwomba Mungu akuwezeshe kuweza kuelewa na kufafanua. Basi Mungu akubariki ndugu msikilizaji, kwa mara nyingine tena. Ni Ijumaa nyingine ambayo Mungu ametupa. Napohitimisha hii safari ya somo hili la ndoto kwa alama zinazokuja kwa njia ya wanyama. Najua wako wanyama wengine sija discuss sasa. Ni homework yako kwanza kuangalia nini maana ya mnyama mwingine kwenye ndoto. Unaenda kwenye Biblia, unaangalia mistari ambayo inazungumzia habari ya huyo mnyama, na unapata nafasi ya kuelewa ni nini Mungu anakuwa anataka kuniambia anaponiletea mnyama huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukushika, kuneemesha.
Unapoota ndoto, kumbuka ni lugha ya Mungu anataka kukuambia kitu. Na kama anataka kukuambia kitu, ujue kabisa Mungu amekusudia kufunua baadhi ya vitu. Sasa kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukaona, alafu baada ya miezi fulani ndio inakuja kutokea. Unaona mambo fulani baada ya miezi au baada ya wiki, baada ya siku, lakini lazima Mungu ataleta ujumbe. Kuna mambo ambayo ningepata muda wa kushuhudia, ningeweza kuyashuhudia, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea sasa katika majira haya, lakini ni miezi mitatu, miezi miwili nililetewa ndoto. Na kwa hiyo unaweza ukaona ndoto inapotokea isiwe muda huo huo, lakini Mungu anaweza akawa anataka kukuambia kwa majira yajayo. Na Mungu azidi kutubariki sana, ni kutakia wakati mwema. Endelea kutafakari ndoto ambayo Mungu amekuletea, iandike, usidharau, kaa nayo. Kuna wakati utakuja kujua kwa nini alikuambia ulichoambiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tuombe. Mungu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema ambaye hutufichi lolote, hata yale ambayo wengine walitaka kutuficha, we Mungu unayafichua. Asante kwa kutuamini, asante kwa kutupa neema ya sisi pia kusikia kutoka kwako, lakini pia wewe Mungu kujifunua ndani yetu. Kipekee Mungu, ninakushukuru hata kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa, wenye shida mbalimbali. Naomba ukaendelee kuwahudumia wale wote ambao Mungu wamekwama katika shida mbalimbali, naomba ukawaguse, ukawainue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wako Mungu unaookoa na kuimarisha na kuponya, ukaendelea kugusa maelfu na mamia na watu mbalimbali, mamilioni ya watu kwa njia ya neema yako, wale ambao hawajafikiwa na neema yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Tumeomba haya machache Mungu, tukiwa na imani na kukubali ya kwamba umetusikia. Amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazia nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mikono yako inafanya miujiza mingi, ulinzi wako kwetu ni wa ajabu. Mikono yako inafanya miujiza, ulinzi wako kwetu Yawe ni wa ajabu.